Akasema kinachomtoka mtu kinatoka wapi?
It says, what comes out of a man comes from the heart.
Moyoni,
Moyoni. Sema moyoni.
In the heart.
moyoni,
Sema tena.
In the heart.
moyoni, moyoni.
Sema tena. Endelea.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Kwa maana moyoni yanatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Hayo ndiyo yanayomtia mtu nini? Alikuwa anazungumzia kuhusu tabia.
Unajisi.
Tabia yako ilivyo inatokana na moyo wako kilichojaa.
Was speaking about behavior. The way your behavior is, it comes from your heart, what fills your heart.
Nini kimejaa?
What fills your heart.
Picha gani unatembea nazo?
Which images do you walk with?
Ukiingia kwenye mambo ya ushindi, unapoogopa kitu, huwezi kuogopa kitu bila moyo wako kukichakata.
If you go in the things of victory, when you're afraid of something, you cannot be afraid of something without your heart process it first.
Unakupa picha.
It gives you the image.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akupe moyo wa imani.
May God give you the heart of faith.
Mungu akupe moyo wa imani.
May God give you the heart of faith.
Usifadhaike wapi?
Do not be troubled where?
Ambia jako usifadhaike moyoni mwako.
Tell a neighbor, do not be troubled in your heart.
Huwezi kufadhaika kama huna picha ya kitu kibaya.
You cannot be troubled if you don't have the image of a wicked thing.
Mungu akupe furaha,
May God give you joy.
Amen.
Mungu akupe amani.
Hallelujah. May God give you peace.
Amen.
Glory to God.
Bible inasema linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemi chemi za uzima.
The Bible says, guard your heart, for there is where coming the springs of life.
Yes.